Michezo. Safi. Mmepoa, mnakata kinoma wana. Mmepoa mno. Mambo vipi lakini? Aisee, wageni wetu karibuni sana. Mimi naitwa Mgude au Anko Rafiki. Karibuni sana. Hapa leo tutakuwa tuna games hizi za kirafiki. Tutaanza na volleyball, then itafuata basket. The same time pia kuna watu wameenda kuangalia uwanja wa football kule, tuone kama hali itaruhusu tuweze kucheza, maana mvua imenyesha kubwa mno.
Naitwa Victor David kutoka Don Bosco Didia.
Mchezo wa leo umeonaje?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na Mungu ametusaidia, tumeshinda game hii.
Unajisikiaje?
Jisikia furaha maana kwa mazoezi tuliyokuwa nayo tumejitahidi angalau tumefanikiwa na tumeshinda game.
Unasema kwamba mmeshinda, mmeshinda vipi yani?
Tumeshinda kwa seti 3-1.
Okay, ni mchezo wa kirafiki na yapi matarajio yenu?
Matarajio yetu ni kuongeza bidii katika mazoezi yetu, tuendelee kufanya mazoezi ili tukutane na mechi nyingine tena tufanye vizuri zaidi kuliko mechi ya leo.
Mazoezi yana faida gani kwenye miili yetu?
Mazoezi kwanza yanajenga mwili, yanatuepusha na magonjwa mbalimbali na tuweka fiti muda wote.
Kwa majina naitwa Pasco Lawrence Nyanda, ni captain wa volleyball Kolandoto. Mchezo wa leo kwanza naweza kusema mchezo wa kawaida, ulikuwa mchezo wa kawaida. Makosa madogo madogo ya timu yangu, walikuwa hawako makini tu na zile mistake ndogo ndogo, ndio maana imetokea tumefungwa. Na pia tuliingia kwa kujiaminisha kwamba tutashinda kwa sababu tunacheza na watu ambao hawana mazoezi. Ndio kilichotokea, ndio hicho, tulijiamini kupita kiasi, matokeo yametoka kama hivyo, wametushinda kwa seti 3-1.
Sasa mmekuja kupigwa kwenu, vipi mkienda kwao inakuwaje?
Sidhani kama wataweza. Cha kwanza ni kiwango watatushinda. Na kipigo cha leo tuseme ni kipigo kubwa kulipiza kisasi shule ya Don Bosco. Kwa lazima tushinde.
Don Bosco aliwazidi nini katika mchezo wa volleyball?
Ni mbinu ndogo ndogo tu. Kwanza hawakupaniki na game, walicheza kwa makini zaidi yetu sisi. Ndio maana wamechukua ushindi na sisi tumekosa ushindi.
Na yapi matarajio yenu sasa?
Matarajio yetu ni kuongeza bidii tu katika mazoezi, pia makosa yetu madogo madogo ambayo tunayafahamu ni kuyarekebisha na kuyafutilia mbali, ili hata kama tutakutana na mechi nyingine tunafanya vizuri zaidi na kuendelea kusonga mbele.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Leonidas Nifate kutoka Don Bosco Didia. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri sana. Tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha. Wachezaji wangu wamejitahidi, wamefanya mazoezi, wamekuwa na nguvu. Namshukuru Mungu, japo changamoto ilikuwa ni muda, lakini tumefanikiwa kumaliza salama na tumeshinda. Tumeshinda kwa ushindi mzuri tu. Seti 3 tumeshinda. Asante sana, namshukuru Mungu.
Ninyi mmewazidi nini hawa Kolandoto College of Health Science?
Kilichowazidi ni uwezo tu, uwezo wa kumiliki mchezo na nguvu. Maana volleyball saa hatuhitaji nguvu nyingi, lakini nguvu inahitajika ili uweze kumaintain seti 5. Tunashukuru Mungu tumeweza sisi.
Na sasa huu mchezo ni wa kirafiki na ninyi mmekuja Kolandoto, vipi siku akija huku Don Bosco itakuwaje?
Don Bosco kwa kweli kwa sasa hivi tulivyoona, wakija Don Bosco hamna haja ya kushinda seti nyingine hata moja. Ukija tunashinda seti 3 muhimu tunamaliza.
Baby, baby, look at me. Everything will be alright. Can you spend the night with me? Yeah. Don't you worry about your rush. The night is so young. Let's get one more.
Kwa majina anaitwa Daniel Musa, natokea Don Bosco Didia. Ni nacheza position ya striker. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini wanasema mchezo ni mpira, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo nachoahidi ni kwamba tutaenda kujipanga na tutaboresha timu yetu.
Kwa majina anaitwa Daudi Wilibert Mnyama, ni mwanafunzi wa chuo cha sayansi za afya Kolandoto. Niko tunamshukuru Mungu kwa sababu tumecheza mechi ya kirafiki na ndugu zetu wa Don Bosco. Ni wachezaji wazuri, isipokuwa mechi ina matokeo matatu: kuna kupigwa, kuna kufunga au kudraw. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumecheza mpira na tumemaliza mpira salama na tumeibuka videdea kwa kushinda mechi nani goli 4 kwa bila.
Asante, naitwa Kibwana Mgude, ni mwenyekiti wa timu ya basketball Kolandoto. Hapa leo tulikuwa tuna game za volleyball, basket pamoja na football pia. Game zote zimeenda vizuri, vijana wamefurahi. Japokuwa Kolandoto tumepoteza kwenye football na kwenye volleyball na basketball, ila tumeweza kufanya vizuri kwenye football. Kwa hiyo tunajipanga next time, nafikiri tutarekebisha makosa, tutafanya vizuri zaidi.
Unafikiri kwa nini mmezidiwa na wenzenu ambao wamesafiri kutoka mbali kuja mpaka hapa?
Hatujazidiwa, sema ni mistake tu za hapa na pale kwenye games zinatokea, then pale unapopata opportunity usipoitumia, mwenzako akiitumia anakuwin. Kwa hiyo ni mistake tu za kawaida, ila tumeshaziona, tutazifanyia kazi, next time tutaperform vizuri.